Ah.
Yaani wale ambao nimewaona, hiyo ajabu ilikuwa kubwa jamani. Niulize, hivi mtu yani asafiri tu siku moja tu, some hours, eh? Alafu mtu aanze kupigia simu, hata havikaliki na kumisi basi na kumisi. Is this person normal? Is this person okay?
Bado nakusikia.
Some hours tu, nakumisi. By the way, acha nikwambie mimi nakupenda. Ai, mimi nakumisi. Kidogo kidogo, ai, acha nikwambie lakini nakupenda wewe. Haya, ukae kidogo tena nakupenda wewe. Ila hali huyu mtu siku zote mko na yeye.
Aha.
Hata kuambia I love you alisahau. Hiyo nimekumisi hata kutoka kazini huwa amesahau. Yaani mnaishingi ile design ya easy tight easy ngi. Alafu leo hii umesafiri, mtu kila ukifanya hivi basi ni simu, nimekumisi. Uko poa. Uko sijui nini. Mimi nilikuwa naangalia vitu zako hapa hivi sijui naona sijui nini. Mpaka nikashindwa nikamuuliza Jombaz, are you okay? Mbona haya mapenzi ghafla bin vu yamekuwa mengi? Ananiambia unajua mtu unamisi mwingine ama unampenda mwingine zaidi wakati hayuko.
Good. Ndio maana nilikuwa nimenyamaza.
Nimeishiwa na nguvu. Wadau, nimeishiwa na nguvu.
Ndio maana nilikuwa nimenyamaza kimya hapa nikisubiria hapo sasa. Unataka nikumisi vipi wakati wewe kila siku tuko pamoja? Unataka nikwambie nini? Ni kipya kipi cha kukwambia wakati kila siku unaenda kazini, unarudi. Sijui nini, uko hapo. Tuko hapo. Hasi hata wewe mwenyewe ulisema hivi kwamba Jombaz anapatikana patikana sana kwa hata hakuna stori mpya za kuongea, umeboeka.
But loving me doesn't change whether we are together or not.
Mtu unammiss na kuhisi upendo zaidi endapo amesafiri, ameenda mahali, amepotea kwa masaa, amepotea kwa siku ama kwa wiki ama kwa miezi.
Sasa huo ni upendo ama unamisi mtu wa kukusaidia shughuli?
Huo ni mchanganyiko wa hisia.